Tuelekee sasa mkoani Kilimanjaro ambapo taasisi ya Wanamaisha Mapya ndani ya Kristo kwa kushirikiana na shirika la Dorcas International mkoani Kilimanjaro limetoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 168 kwa jeshi la magereza nchini ili kusaidia wafungwa katika magereza 10. Akipokea msaada huo, Kamishna Jenerali wa Magereza nchini Dr. Juma Malewa amesema msaada huo utasaidia kutatua changamoto zilizopo katika magereza hizo. Sauda Shimbo anatuarifu zaidi.
Shirika la Maisha Mapya ndani ya Kristo likikabidhi vifaa mbalimbali ikiwemo magodoro, cherehani, vifaa vya michezo kwa jeshi la magereza nchini vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 168. Kamishna Jenerali wa Magereza nchini Dr. Juma Malewa akazungumzia juu ya msaada huo.
Kuonyesha ni jinsi gani tunathamini michango hii. Mara nyingi michango tulikuwa tunaipata ni vya vitu vya kibinadamu vidogo vidogo, sabuni, mafuta ya kupaka, lakini Dorcas na New Life in Christ wamekwenda mbele zaidi. Wao wanatupa vifaa hata vingine vya kudumu na wanatujengea majengo ya kudumu ambayo kwa kweli yatakuwa katika historia ya magereza kwa muda mrefu sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Wanamaisha Mapya ndani ya Kristo mkoani Kilimanjaro, Eli Makiao, amesema kwa kipindi cha miaka 13 wamesaidia kiasi cha shilingi trilioni 1 na milioni 500 kwa magereza 30.
Kwa moyo wa unyenyekevu tunakuomba upokee misaada hii ili uweze kuwagawia wenzetu walioko ndani ya magereza hayo kwa niaba yetu. Tunaendelea kuwaombea kwa Mungu mwenye rehema nyingi awape amani wote walioko magerezani. Tunaamini kuwa wakati uliokubalika watatoka na kuungana na jamii zao.
Tukitaka kuja tunapata maelekezo, tunaonana, na pale tunapopata ugumu huwa tunakuwa na meza ya majadiliano. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo kwa mkuu wa gereza la Karanga.
Msaada huo utawasilishwa katika magereza ya Karanga, Arusha, Luanda, Maweni, Mwanga, Same, Rombo, Kihonda, Mpwapwa na Korogwe. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo